Karibu sana mtazamaji wa Sajuki Online TV. Leo tuko Kitogani katika ofisi za ZABA kwa lengo la kuja kushuhudia maadhimisho ya siku ya nyuki duniani. Ikumbukwe tu kwamba tarehe 20 ya mwezi wa 5 ndio siku ya nyuki duniani. Leo tupo katika ofisi za ZABA, mengi utajua hapa. Mimi ni Muzdalifat Ahmed na hii ni Sajuki Online TV. Tuungane.
Kwanza kabisa nami sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuamka siku ya leo tukiwa hai na tuko wazima na tukaweza kuidiriki siku hii tena kwa mwaka huu wa sita takriban kuweza kuiadhimisha siku hii kubwa sana ya nyuki duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii pamoja na wajumbe wote kukaribisheni ZABA. Hapa ndiyo makao makuu ya wafugaji nyuki Zanzibar au Jumuiya ya Wafugaji Nyuki Zanzibar. ZABA ni kifupisho cha neno Zanzibar Beekeeping Association, lakini kwa Kiswahili tunaita ni Jumuiya ya Wafugaji Nyuki Zanzibar. Kwa hivyo karibuni nyote katika sherehe zetu hizi, na tuone kwamba nyuki, kama tulivyoeleza maelezo mengi kwamba nyuki ni mdudu adhimu kwetu, ni mdudu muhimu kwetu. Kwa hivyo tuendelee na sio kumsherehekea tu, lakini hasa tunamlilia.
Ndugu mgeni rasmi na ndugu waalikwa, maadhimisho haya ambayo hufanyika tarehe 20 Mei kila mwaka yana madhumuni ya kutambua umuhimu wa nyuki kwa usalama wa chakula na uhifadhi wa mazingira. Kama tujuavyo kwamba palitolewa maelezo mwanzoni hapa kwamba nyuki wanaonekana ni katika wadudu, katika ni wanyama ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wanafanya kazi kubwa ya kufanya viumbe wengine waweze kuishi. Imesemwa hapa kwamba wanachavusha maua, ingawaje wanakabiliwa na changamoto. Hata hivyo, siku hii imewekwa makusudi kimataifa ili kuweza kuwashajiisha watu wakumbuke umuhimu wa mdudu nyuki, kumtunza na kuweza kuzalisha mazao hayo ya nyuki ambayo sisi tunayahitaji, pamoja na mazao ya chakula ambayo wao wanayachavusha.
Kwanza na mimi niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kufika siku ya leo tukiwa katika hali ya uzima wa afya na tukiwa hapa katika eneo letu la ofisi ya ZABA Kitogani tukiwa tunasherekea siku ya ufugaji wa nyuki duniani au siku ya nyuki duniani. Kwa upande wangu nashukuru jumuiya ya ZABA kwa kuona umuhimu mkubwa wa kuweza kunipa mimi nafasi hii ya kuwa mgeni rasmi katika siku hii ya leo. Hii ni heshima kubwa kwangu kwa sababu viongozi wako wengi ambao wangeweza kualikwa katika shughuli hii. Kama alivyosema mwenyekiti, wakasema haina haja ya kuhangaika kote wakati jirani yetu yupo hapa. Na kihistoria katika mambo haya ya misitu na nyuki ndiko nilikotokea au ndiko nilikoanzia katika utumishi wangu serikalini. Na wengine wanasema kwamba historia huwa inajirejea. Kwa hiyo nimezunguka nilikozunguka, sasa nimerudi kule kule ambako nimetokea au nimeanzia. Kwa kweli nimefarajika sana kupata mwaliko huu. Samahani kidogo sauti haiko. Kupata mwaliko huu, na nimefarajika kwa sababu hatua niliyoiacha wakati ninaondoka katika sekta hii na maendeleo ambayo nimeyakuta kutokana na ubunifu mkubwa ambao umefanywa na ZABA, kwa kweli pamepigwa hatua kubwa ya kimaendeleo. Sikufahamu kama haya nitakayoyakuta leo kama kweli yatakuwa yameweza kufikiwa. Nilipoteremka tu kwenye gari wakati nahudhuria hapa, naambiwa karibu kwanza ofisini tukaone maendeleo ya jumuiya yetu. Mimi niko kule kule kwa zamani. Zamani tulikuwa tunajua nyuki upate asali, na ukishapata asali basi uuze au uweke nyumbani utumie kula kwa mseto basi. Yaani asali kwa mseto ndio ilikuwa sifa kubwa.
Lakini kumbe asali ama nyuki sasa hivi kutokana na ubunifu mkubwa ambao umefanywa, wameweza kutoa tija moja kubwa sana ambayo wafugaji sasa hivi kama watafanya jitihada zao watakuwa na ile elimu ambayo imetolewa hapa wataifuata kwa vitendo, basi wanaweza wakafaidika sana na wakainua sana hali zao za maisha. Kwa hilo kwa kweli linafaa lishukuriwe, na kwa kweli ni jambo moja kubwa la kupigiwa mfano. Na kumbe Zanzibar tunaweza tukajivunia kwamba kwa kiasi fulani tumepiga hatua kubwa sana katika masuala ya ufugaji wa nyuki. Namshukuru mwakilishi kutoka idara ya misitu kwa maelezo yake mazuri ambayo ameyatoa, maelezo ambayo kwa upande wangu kama tutashirikiana kama mkurugenzi wa halmashauri, tukishirikiana na idara ya misitu kutokana na maelezo yake, naamini tutapiga hatua kubwa katika kuwahudumikia wafugaji wetu wa nyuki au kuiendeleza hii jumuiya yetu ya ZABA. Kwa hiyo namuomba tu mwakilishi wa idara ya misitu akumbuke kwamba na sisi tuko halmashauri na tuko karibu sana na wananchi huku. Kwa hiyo mimi nadhani kama tutakuwa na programu ya pamoja, basi tukubaliane tu kwamba tuwe tunawafikia wafugaji wetu kwa ajili ya kuwaendeleza na kuwahudumikia na kuwatatulia matatizo yao mbalimbali ambayo wameeleza kama ni changamoto ambazo zinakumbana nao katika shughuli zao za ufugaji wa nyuki. Changamoto zilizotajwa kwa kweli ni kubwa na zinarejesha nyuma kwa kiasi fulani masuala yetu, hasa hili suala ambalo mwenyekiti amelisisitiza sana la uharibifu wa misitu kwa vilimo hivi vya mboga mboga, lakini pia uharibifu unaofanywa kwa utumiaji mkubwa wa madawa ya kuulia magugu ambayo kwa kiasi fulani yameathiri sana uzalishaji wa asali au shughuli nzima za ufugaji wa nyuki. Mifano hii ipo, naambiwa Muyuni C au eneo la Muyuni sasa hivi limeathirika sana na masuala haya, lakini sio Muyuni tu, maeneo mengi takriban sasa hivi upatikanaji wa asali umekuwa sio mkubwa kutokana na hii athari ya kemikali zinazotokana na sumu hii ambayo tunaitumia kwa kuulia magugu.
Kwa maendeleo ya nyuki nashukuru, alhamdulillah, tunashukuru. Zamani wakati huo ilikuwa nyuki wanawake inatupa matatizo sana, kwa sababu ilikuwa tunafuga lakini tunavuniwa na wanaume. Matokezeo yake wanaume tunakuwa hatutambui jambo, lakini sasa hivi kutokana na hali tumepata mafunzo, tunavuna wenyewe, inatusaidia wenyewe kusomesha watoto wetu, kutibu watoto wetu na maendeleo halikadhalika ya majumbani mwetu.
Lakini leo nimeona, nimesikia, nimeshuhudia kwamba sabuni yako mafuta. Kwa hivyo nimefarajika sana sana, na kutokana na ujuzi wangu na elimu yangu na cheo ambacho ninacho hivi sasa, kwa ni katibu wa Sheha Mtende, nitakwenda elimisha zaidi elimu ya leo ili tuhamasishane zaidi ufugaji hawa wa nyuki wa aina mbili, nyuki ya wanaouma na nyuki hao ambao hawaumi.
Tumlinde nyuki kwa mazingira na uchumi wa bluu ndio kauli mbiu ya mwaka huu katika kuadhimisha siku ya nyuki duniani. Mtazamaji wa Sajuki Online TV, natumai umepata kusikia mengi kuhusiana na siku hii. Pia umepata kujua sumu ya nyuki ina faida yake. Hadi muda huu sina cha ziada, niwatakie siku njema. Mimi ni Muzdalifat Ahmed na kwa heri.